Anaendelea na shughuli yake ya kuheshimisha taifa kama kawaida yake moto.
Amefanya jambo kubwa sana ambalo kwa kweli kwa wale mashabiki ambao sio mandazi tunaweza tukasema kwamba tunampongeza kwa sababu kafikia rekodi ya Dar es Salaam Young African. Sio kazi ndogo kufikia rekodi. Ukizingatia rekodi tumeweka juzi tu kwa mara ya kwanza kushiriki Confederation na yeye ametujibu. Kwa hiyo amefanya kazi nzuri.
Unampongeza?
Tunampongeza kabisa kwamba, na hata hii tumefurahi sana washabiki wa Yanga kwa sababu imeondoa lile jambo kwamba yale ni mashindano ya kike, ni mashindano ya lamba lamba, ni mashindano yasiyokuwa na thamani yoyote. Hatimaye Simba wenyewe wamekiri kwamba yale mashindano kama walivyofika Yanga fainali, kumbe ni mashindano makubwa. Wameisaidia hata Yanga kuambia kwamba bwana, wanaume mlikuwa nyie, kumbe hufiki fainali kimzembe mzembe. Hatimaye kwa pamoja tunakubali kwamba mashindano ya Confederation ni mashindano ya Afrika, ni mashindano makubwa.
Umekubali sasa hivi ubora wa Simba ni mkubwa.
Nimekubali Simba kwa sababu kafikia rekodi ya Yanga ambayo nilijua labda itachukua muda mrefu, lakini kwa muda mfupi tu kashaifikia. Sasa tumuombee kwa sababu kwenye zile mechi mbili Yanga walitolewa kwa kanuni kama unakumbuka.
Ndio maana nikakuuliza kwamba umekubali ubora wake ni mkubwa mpaka akafika huko.
Ni ubora wake ni mkubwa. Haya mashindano ukiacha yale mambo ya washabiki wanaosema kwamba yale mashindano ni ya loser, wale watu waliopitwa na wakati ndio wanacheza yale mashindano. Lakini sasa Simba wenyewe wameshakumbuka kwamba yale mambo tulikuwa tunawabeza Yanga, kumbe haya mashindano kweli ni makubwa. Lakini wakisema kwamba yale mashindano Simba wakisema ni madogo, tayari na wenyewe watakuwa wanajidhalilisha wao wenyewe. Lakini wamekubali kwamba ni mashindano makubwa, kumbe Yanga walifanya jambo kubwa ambalo wao wamefikia rekodi yao.
Kwa mpira uliocheza jana, unafikiri ni sehemu gani Simba walifanya mistake kubwa sana
Simba labda tunaweza kuanzia kwenye mechi ya hapa ya pale Zanzibar iliyocheza.
Zanzibar?
Ile mechi ya uwanja wa Amani. Simba wangetulia kwenye ile mechi, walikuwa wanaenda South Africa wakiwa wamerelax. Lakini kiukweli jana walikipata cha moto. Na ile ndio inadhibitisha kwamba yale mashindano ni makubwa. Nilikuwa naangalia ball possession ilikuwa inaenda mpaka 67 kwa wale jamaa wa timu ya South Africa. Kwa upande wa vijana wetu wa Simba. Simba jana walihemeshwa kiukweli. Kwa jana anamsifu kocha kwamba aliamua kuzuia magoli. Vinginevyo hali ilikuwa ya hatari kabisa. Kama ambavyo uliona we mwenyewe kwamba Simba jana walisumbuliwa sana. Walisumbuliwa sana.
Hivi ni kweli Simba jana kuna magori ambao Stellenbosch alionewa na Simba?
Ni mwamuzi ambaye ni siku nyingi sijawahi kuona mwamuzi ambaye ni mweledi kama yule, kwa sababu akiambiwa aende akaangalie VAR anaenda, tofauti na maamuzi wengine. Kama tunavyojua VAR ni akili mnemba, lile ni robot. Robot haikosei, sio binadamu kwamba ana passion apende timu fulani. Kwa hiyo robot lenyewe ukienda kuliuliza linaonyesha ilichokiona. Ni jukumu la mwamuzi kuamua, lakini robot lenyewe lile ambalo tunasema ni VAR lilikuwa linaonyesha, wale wasaidizi wa VAR walikuwa wanamuita njoo angalia roboti. Robot lenyewe lilikuwa linaonyesha kila kona. Kwa hiyo mpira ulikuwa fair, hamna aliyeonewa kwa sababu VAR ilikuwepo. Kwenye utata VAR iliamua. Kwa hiyo hakuna aliyeonewa. Hata Kibu Dennis ilionekana kabisa kwamba aliguswa mgongoni, lakini kitendo cha kuguswa sio kingemwezesha kuruka kwa kiasi kile, hakusukumwa. Ni jamaa alitaka kuanguka, kwa hiyo ikabidi amguse. Lakini hata wao goli lao lilivyoonyeshwa kwenye engo mbalimbali, refa akakubali kwamba ilikuwa offside. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, Simba wametetea goli lao, tusubiri sasa fainali. Wanaenda kucheza na timu ya Morocco kama sikosei.
Hivi kwa kile alichokifanya Ahoua pale visiwani Zanzibar, maana wengi baada ya mchezo kutamatika pale Zanzibar walisema ni utoto wa Ahoua unamsumbua na ubinafsi wake. Je, alivyoanzishwa hapo Saudi, je, alibadilika?
Yule ni mchezaji mzuri.
Kwa jinsi ulivyomuona alibadilika?
Kwa jinsi nilivyomuona ni mchezaji mzuri, anahitaji maelekezo kidogo sana ya kukaa sawa, lakini ni mchezaji mzuri kwa sababu kwanza ana nguvu. Kama uliona mechi ya jana ilikuwa inahitaji wachezaji ambao wanatumia nguvu. Wale jamaa fiziki ni wachezaji ambao wenyewe wamejengwa katika fiziki. Unajua wenzetu wanalea vijana wao. Ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji wa South Africa ni wazawa, tofauti na sisi Tanzania tuna uhaba wa wachezaji. Ukiona kikosi cha Simba kilisheheni wachezaji kutoka nje ya Tanzania, lakini South Africa ilikuwa na vijana wao waliowakuza kuanzia chini, ambalo hilo pia ni jambo serikali inatakiwa ilione kwa macho makali, kutengeneza vijana sasa ambao wanatokea Tanzania ambao wamejengwa, kuliko kutegemea tu timu yetu ya Yanga na Simba zinategemea sana wachezaji wazuri ni wale wanaotoka nje. Angalia kama kipa wa Simba Tuna nafasi ya kutengeneza makipa kama wale. Sikatai wachezaji wa kigeni kuja kucheza nje kwamba mimi nina bias. Hapana, lakini nina wivu pia kuona kwamba kwa nini Watanzania wasisheheni kwenye kikosi chao.
Bora.
Kwamba lakini sasa si ndio ubora na serikali naitupia jicho kwamba kwa nini isirudishe hata michezo mashuleni tupate wachezaji wa kizao wenye uwezo kama hao mnaowasema wakina goalkeeper wa Simba. Tuna uhaba wa wazao wanaojua kucheza mpira.
Tukiangalia katika magolikipa wa Simba kuna Manula. Manula ambaye amefanya mambo mengi sana, amekuwa ni kipa bora baada ya muda mrefu sana, lakini siku hizi pale Simba anakaa benchi masaa yote. Pimpin Kamara anaonyesha ubora wake.
Na mimi nasema Manula ni kipa bora kabisa asipokuwepo Kamara. Kama unamuondoa Kamara, Manula ni kipa bora, lakini unapomleta Kamara, Manula sio kipa. Manula ili awe kipa bora lazima Kamara asiwepo.
Kwa maana anaweza akawa bora
Kwa hiyo Manula ni kipa bora kabisa bila Kamara. Lakini unapomleta Kamara huwezi ukamuona Manula. Sijui unanielewa?
kwa maana gani sasa?
Kwa maana kwamba Manula anakuwa bora Kamara akiwa hayupo. Lakini unapomweka Manula na Kamara ni kifo na usingizi.
Maanisha kwamba zaidi ya Manula
Kamara ni mzuri mara mia, mrefu, ana kila kitu, ananyumbulika, ana tekniki, tactic, amefundishwa kuanzia udogo. Uliona anavyoweza kutuliza mashambulizi, ana manage mpira mzima ule wa jana, akiona timu imezidiwa anachukua, analala, anapoza mashambulizi, anapanga wachezaji vizuri, ambao sisi wachezaji wetu bado hawajafikia zile level. Ule kipa wa timu ya taifa ya Guinea kama sikosei.
wengine.
Ni bonge la goalkeeper, na kwa matokeo yote ya Zanzibar na South Africa tunaweza ukasema Kamara ameparticipate sehemu kubwa sana.
Sasa ukimweka Diarra hapa, ukimweka na Kamara unaondoka na nani?
Diarra na Kamara.
Wewe unaondoka na nani? Ulivyomzungumzia Kamara.
Mimi nimekuambia kabisa bwana, Kamara ni bonge la kipa unapomlinganisha na Manula, lakini sio na Diarra.
Kwa maana gani sasa nimekuwekea
Aha, ukiniwekea Manula na Diarra na Manula na Kamara, lazima nitamchagua Kamara, lakini obviously ukishamweka Diarra lazima nimweke benchi Kamara.
Kamara umesema ni bora.
Ni bora sana, unamlinganisha na nani? Yaani bora unakuwa bora unalinganishwa na nani? Yaani tunapolinganisha vitu ubora ni kama pale ambapo kunakuwa hakuna kile kitu kingine. Unakuwa bora nyumba ya ghorofa 50 inakuwa ni refu kama hamna ya ghorofa 60. Unanielewa?
Uelewa hapo?
Ehe. Kwa hiyo hapo leo unapolinganisha, ndio maana sisi tunapolinganisha vitu kinakuwa bora kutokana na kile ubora kinalinganishwa na kina nani waliokizunguka. Lakini kunapokuja bora zaidi, kile kitu kinabaki na ubora wake, kile kinakuwa kimezidiwa. Ndio maana hata kuna mchezaji bora wa dunia anashindanishwa miongoni mwa wachezaji bora, anapatikana bora mmoja. Lakini Simba mimi naamini wanatakiwa mashindano haya wamalize mechi ya away, wasisubiri nyumbani.
RS Berkane.
Kwa sababu wale jamaa nilishuhudia wakimpiga mtu 4-0 Constantine, na jana walicheza mechi ya kurelax, ya kumaliza tu, ya kupoteza muda. Ni wazuri sana nyumbani. Kwa hiyo Simba kama wanataka wavunje rekodi sasa ya Yanga ya kulichukua kombe, wana kila sababu ya mechi ya away kwenda kufanya maajabu. Wasisubiri hapa kwamba hatoki mtu Taifa, hatoki mtu kwa Mkapa. Kwa wale jamaa ukisubiri hivyo huwezi kuchukua kombe.
RS Berkane anaweza akawa hatari sana kwa Simba.
Mimi naona ni zaidi ya hatari, kwa sababu wale jamaa wanaonekana kwamba namna wanavyocheza, wanavyotumia uwanja wao wa nyumbani ni hatari sana, na namna wanavyoweza kujilinda away. Kama mwafuatilia historia yao, mechi zao za nyumbani hawajafungwa wale. Yeah.
Utakuwa ni mchezo mzito sana huo.
Utakuwa zaidi ya mchezo mgumu, lakini Simba kama wanataka watufurahishe wa Tanzania ni mechi ya kwanza.
Kombe kitakuwa kigumu
Kikombe ni kigumu sana kukipata.
pata
Simba tunatamani wachukue kile kikombe, lakini wana wakati mgumu. Wanatukumbusha kombe la Simba. Simba waliwahi kuingia kombe la CAF, sio hii Confederation. Kabla ya haya mashindano, kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mashindano matatu. Kulikuwa kuna Champions, kulikuwa kuna Cups Winners Cup, kulikuwa kuna CAF. Kwa hiyo Simba waliwahi kuingia CAF. Walifika fainali hapo wakacheza na Stella Abidjan 93 kama nakumbuka. Walikuwa na kikosi imara kabisa Simba kipindi hicho. Lakini waliliacha kombe hapa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Boli Zozo. Na kukumbusha tu nyie ni vijana wa siku hizi hamkumbuki.
kipindi hicho.
Kipindi hicho Boli Zozo aliwachukua wachezaji kama wanne wa Simba, akamwangalia kipa wa Simba kama sikosea alikuwa Mwameja. Steve kipa wa Simba alikuwa Mwameja. Basi kipa Mwameja ilitishwa kama inapigwa kulia, ule mpira nakumbuka ulipigwa kushoto. Boli Zozo alifunga magoli yote. Kwa hiyo Simba kama wanataka kushinda pia wakumbuke hiyo historia kwamba Namna gani waingie kukabiliana kwenye fainali. Hata Yanga walifika fainali wakashindwa kupata ushindi Dar es Salaam, ikabidi waondolewe. Tuna matatizo ya kucheza fainali Tanzania. Fainali tunashindwa jinsi ya kuzimaliza. Sasa kutokana na Yanga wamekosa, Simba wamekosa fainali, tunatamani sasa wao wamejifunza kitu kwamba namna gani fainali inachezwa. Na kwa bahati mbaya fainali za hapa Afrika zinachezwa mbili. Sasa mechi yao ya away wanatakiwa waonyeshe kitu tofauti na kingine.
Bwana mwalimu, bwana tumeongea muda mrefu, naomba nikushukuru kwa
Asante sana, asante.